Nikajiwaza kutumia sumu ni kitu gani? Lakini ile tatizo likaendelea kupanda mpaka juu, na mimi nikaanza kubana mawazo yao kwamba labda ni sumu ni kitu gani. Nikajikinga katika first aid, dawa ya kuzuia sumu kufika kwenye moyo. Wakanipa vidonge vya tumbo, lakini havikufaulu, nikaanza kutapika. Wakanipa vidonge vya kuzuia kutapika. Kufika saa 12 jioni nikawa kama vile nimepata nafuu kidogo. Wale marafiki zangu kukaa nao mpaka mle saa 6 usiku pale nyumbani Bagamoyo. Wakanishauri twende hospitali, nikasema najisikia afya nzuri. Wakawa wamerudi kwao. Lakini saa 7 mpaka saa 10 nilianza kutapika mpaka nikapoteza fahamu. Sasa wale wapangaji wenzangu, bahati nzuri mlango sikuufunga. Wakaja kuta niko hoi. Walivyoninyanyua kuniweka kwenye pikipiki mpaka hospitali ile ya wilaya, mimi sikuwa naelewa kinachoendelea. Wakapigia marafiki zangu simu, lakini wengi usiku wanapenda kwa watu kuzima simu. Ila saa 11 wakaanza kupatikana sasa. Wakaja pale hospitali. Nikaingia kwenye x-ray, ultrasound. Wakawaambia wale rafiki zangu, bwana huyu kwa hatua tulionayo sisi hapa hatuwezi, labda apelekwe Muhimbili. Wakajua sasa kule sisi kwa tunaenda Dar es Salaam na kurudi tutashindwa, tunaomba gharama yoyote ile itumike hapa. Sema kwamba hapana, tukienda kubishana hivi tunampoteza. Basi tukalipia gharama za pale zikawa zimefika kama 350,000. Tukampigia simu baba askofu na akaagiza pesa. Baada ya hapo kilichofanyika, kwa kuwa yule daktari alikuwa ameshakatisha tamaa, akawaambia kwamba, wakaniambia tunaomba majina ya ndugu zako na vitu vilivyoko hapa. Nikawaandikisha kwa vitu vya ofisi mle viko hivi na hivi na hivi na vitu vyangu hivi na hivi. Nikawapa namba za ndugu zangu, nikawapa namba za wapangaji ambao wamechukua zile begi, kila kitu. Yaani wakiwa wanajua hata Muhimbili inawezekana nisifike. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Basi ambulance ilichukua pale nikawaga, nikasema kwamba kwa nini Mungu akipenda tusipoonana ndio kwa heri. Naona mwanaume mzima anatoa machozi, anajua kwamba hakika hapa kufika huyo haiwezekani. Ambulance ilitoa Bagamoyo mpaka Muhimbili, huku wakiwa na wasichana wale wabaki na baba askofu. Ile inafika saa 10 mpaka saa 12 wakasema kwamba hatuwezi kusubiri mtu yeyote yule. Kwa vipimo tulivyo navyo inatakiwa wewe uende kwenye upasuaji. Na ndugu yako wa karibu sasa hivi akasema kwa size baba askofu asikufika, lakini mimi nitasaini form. Nitasaini. Kama hakuna ndugu yako, hizi nguo utazikuta ustawi wa jamii. Au kama hakuna ni mali ya ustawi wa jamii, simu yako ustawi wa jamii na hii pesa iliyoko ustawi wa jamii. Kama ina shida. Kila kipiga wakipima pressure, mimi sina pressure. Jina Bwana barikiwe. Baada ya hapo baba askofu naamini kama saa 3 ndiye alitoka nyumbani kuelekea Muhimbili. Wakampa location kwamba wale madaktari kwamba wewe ukifika wazungumza hivi na hivi utaingia. Lakini alikuta mimi nimeshaenda kwenye chumba cha upasuaji. Kile chumba kipindi kwa chumba cha mahututi tulikuwa tuko kama watu wanane. Namshukuru Mungu, kitu ambacho kilinipa faraja sana kwenye kile chumba cha upasuaji kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa sijawahi kuingia vile vyumba. Kumbe mle mna msalaba. Unalala kwenye msalaba. Baada ya hapo nikajiwaza, kumbe na maana hapa au Muislamu awe nani lazima alale kwenye msalaba huu. Nikamshukuru Mungu sana kwamba huu msalaba utanisimamisha. Jina Bwana barikiwe. Japo wale watu walikuwa watu wamekuja field, watu wa kutoka madaktari Simiyu, watu wa Mwanza, watu wa Mbeya, watu wa wapi, wanaongea ongea, mimi niko nimelazwa pale kwenye msalaba, ameshafunga vifaa vyake kila kitu. Sasa daktari mmoja akawa amechelewa, akampigia simu akasema niko hapa lakini nakuja. Sasa mimi nimelazwa kwa ule msalaba. Kile baada ya hapo kafika, akasema nishaomba, nikamwambia sina sababu ya kuomba wakati ni msalaba wenyewe utaniokoa. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi walichoendelea kufanya pale mimi sikuelewa. Nimekuja alfajiri asubuhi, mimi nilikuwa ninaendelea kwenye maono, yani sielewi kinachoendelea. Kwa sababu yule daktari alikuwa ameshakatisha tamaa kwamba hapa mtu anakufa. Nimefika pale alfajiri ile na kitambua kwamba niko wapi. Nafumbua macho hivi, namuona mtu anasimama mbele yangu. Sasa nilipokuwa niko kwenye ulimwengu wa roho, tuko tunaangalia habari za kuabudu, tuko vitu gani, simu mbalimbali ambazo tunaziangalia. Ghafla ile nafungua macho namuona mtu amevaa suti mbele yangu, nilitaka kupiga kelele mle hospitali. Lakini ujasiri ukaja, nikaangalia kwa kumkazia macho hivi, kumbe ni baba askofu. Jina Bwana barikiwe. Namshukuru Mungu sana, niendelea kujitukuza kwamba tulipokuwa na huyu ambaye nimemuona, Mungu anazidi kutenda kazi. Wale manesi wakaendelea kuniambia hongera sana, utupe ujasiri, hongera sana.
Sasa katika wale madokta nikamkalia mmoja yule wa Simiyu, nikamwambia dokta, samahani, wewe usiku kipindi nyie mnanichukua nilikukumbuka wewe. Hivyo wale wazee wenzangu wote ambao tulikuwa nao mle kwenye chumba cha mahututi wako wapi? Kwa sababu mle kuna kutoka umeweka chapa hapa. Kwamba ina maana wewe kama uko unaingia mochwari. Sasa nafika mpaka kile chumba walikuwa hawajaitoa. Sema kwa nini umeuliza unakumbuka? Nikamwambia hapa naangalia kwenye wote siwaoni. Sema nyinyi mmeingia kwa nani? Nimetoka hapa. Wawili wenzako wako mochwari. Sasa ili kaendelea kunitia wasiwasi. Sasa ukiwa mle, namshukuru Mungu, kila asubuhi baba askofu alikuwa anakuja ananiletea mtoli, anakuja kuniombea kila siku. Unajua wengi walikuwa wanamjua ni Gwajima. Kwamba anafanana na Gwajima. Kwamba huyu ni Gwajima au ni nani anakuja kuombea? Jina Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Sasa kwa wale ambao walikuwa na simu za touch, hata mimi maisha yangu nilikuwa sijui. Nikamwambia kwamba hebu download kwamba PMC Motomoto TV utamwona huyu ni nani. Kwa sababu kanisa Gwajima, nikasema hapana, wewe download. Basi waliendelea kudownload, wanaona habari za ibada hizi kwa kweli Mungu amewabariki sana, zinazidi kuinuka sana. Walitamani, kuna ndugu zangu walitamani leo kuja kuangalia hata kanisa hili, lakini wakawa wamezuiliwa. Hata mimi walikuwa wamenizuia kwa sababu mimi kila siku mbili narudi Muhimbili. Hata hivi nazungumza hapa na mabandage kwenye tumbo hapa. Nimefunga kila siku mbili natumia shilingi 15,000. Unakuwa unabadilisha bandage unaweka zingine kila baada ya siku mbili. Hawakutaka hata huu umbali kutoka Buza nije, lakini nikasema kwamba shetani anakwenda kumwaibisha kwamba ameshindwa. Jina Bwana libarikiwe. Kwa kweli ile tu basira oda namba 11 ishuhudie, unaenda kuangalia mgonjwa, sio umelazwa. Chukua watu kama 20 unakuta watano, kile ule mlango wa wagonjwa mnakwenda kuangalia ni eneo kwenda kujisaidia, ndio unakuta watu wamepangwa kama kuku, wameshakufa. Kila asubuhi wenzenu mnakuwa mnaongea hivi, unaangalia baadaye unaona huyu ameondoka. Mara ni yule ambao unakuta watu wamekatwa miguu, wengine mikono, wengine nini. Yaani ni ya vituko sana, ndio maana hawaruhusu hata mtoto mdogo kuingia kwenye ile hospitali. Yaani watu kufa mle tulikuwa tumeshaona kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu kwamba nasubiri zamu yangu mimi. Yaani Bwana barikiwe.
Amen.
Kwa kweli ilikuwa ni ya kutisha sana, mpaka mimi kuzoea kurudi nyumbani imekuwa ni shida. Ikawa nikiona mtu kitandani nadhani ni maiti mwenzangu amefariki, naita nesi, njoo njoo, kuna mwingine amekufa. Mpaka wale wenzangu wakawa wanabaki wanacheka. Kwa kweli ni ya kutisha, kutoka mule ni kumshukuru Mungu sana. Kitu cha ajabu nilivyotoka mule hata dawa zingine hawakunipa. Sasa naenda pale Temeke hospitali ya wilaya, wanasema hao ni wauaji. Huu mshono jinsi ulivyo ulikuwa unatakiwa uendelee kupewa madawa na matibabu mengine. Nasema mimi namshukuru Mungu kwa nimeshafika tu.
Amen.
Kwa kweli nashukuru kanisa la Boko. Watu wengine wametoa michango bila kujua ni nani wanamsaidia. Watu wameendelea kuomba maombi bila mtu ambaye hawajui. Makanisa mengi sana, hata marafiki ambao nilikuwa huko na wao wamezidi kuomba na michango wametoa. Waislamu wametoa michango, watu mikoa mbalimbali wameendelea kutoa michango kwa ajili ya kunisaidia mimi ili niweze kupona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Na nilikuwa naomba hata daktari pale kwamba ninaomba mniruhusu nipate dawa zingine ili Jumapili niabudu pale Mwanga Kigoma. Baada hapo ndio nani Musie, baada niende kanda ya Tongo. Ni makanisa mengi wametoa michango, ni makanisa mengi wamezidi kuomba, ni Waislamu wengi. Mpaka ndani ya wiki nitaenda kuonana na Waislamu wa Bagamoyo. Tena kuwashukuru. Wale wa Chalinze nimeshawapigia simu niwashukuru. Watu wa Kiwamba niwashukuru. Kuna wengine hata wa Zanzibar nilienda kuwashukuru kutumia mtandao, lakini kuna makanisa ambayo lazima niyakanyage niweze kuyashukuru. Na mimi nikasema siwezi kwenda Kigoma japo ile michango kwa kweli hospitali yote. Siku 8 unaambiwa kwamba unadaiwa milioni 1 na nashangaa wengine pale wanadai milioni 2, milioni 3, milioni 4. Kwa maana hiyo namshukuru Mungu amenipa dhamana, sikumaliza zile pesa, amenipa dhamana nikazitafute. Najiandaa kwenda Kigoma, nitafanya lolote Mungu atakaloweza ili niweze kumaliza ile deni. Lakini huku na huduma nilikuwa naendelea matibabu. Kwa hiyo ukienda kwenye hospitali yote sisi tunasema upya. Hawatumii tena ile Muhimbili. Ukiingia hospitali yote kwa kunahitaji kuangalia kuchekiwa kile system inaanza upya. Ina maana kulipia upya. Lakini Mungu wa mbinguni ameweza kunifikisha hapa. Kuna kitu ambacho tumejifunza katika ulimwengu wa roho. Kwamba kanisa linapoweka maombi kwa niaba ya mtu mgonjwa na akapona, si kusema kwamba yeye ana elimu au ni mzuri kuliko watu wengine, isipokuwa bado ana deni na Mungu kwa kazi yake.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu Na yule anayekufa sio kwamba ana dhambi, hapana. Yule amemaliza deni lake na faida juu. Anaona Mungu inawezekana kila kumwacha anaingia kwenye anguko, anaamua kuvuna. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Kuishi ni Kristo na kufa ni faida katika Kristo wa kweli. Ninamshukuru Mungu sana kwamba bado Mungu anahitaji, nina deni naye na nitaendelea kuifanya, kwa sababu unapopona wewe usione kama wewe ni mjanja kwamba ndio kwenye nasa zako. Hapana. Lile deni atakulilipe na faida juu, ili Mungu aweze kuvuna ukiwa na ushuhuda mzuri katika kanisa. Kwa kweli Swahili neno asante sijui na ukubwa kiasi gani. Ila nazidi kusema kwamba kanisa la Boko na baba askofu namshukuru sana kwa kazi anaifanya, ambayo usiku na mchana alikuwa anapanda na kuteremka na kuja pale. Mle odini watu wote hakuna anaruhusiwa kuvaa nguo, ni shuka zenu tu. Lakini baba askofu aliamua kuleta viatu, akaleta nguo, mimi nikaamua kuwa navaa zile nguo. Wakaniuliza kwa nini wewe unavaa nguo wakati watu wote hawavai huko hivi, na kusema kwamba hizi zina tiba. Zimeletea baba askofu sasa zina upako. Jina baba.
Amen, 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 amen.
Hizi zina upako.
Hallelujah.
Basi kana nishangaa wakija kuchoma sindano inabidi washushe suruali. Wakati wote hakuna anavaa suruali kitu chochote kile. Na mfano lolote lile, labda nipandishe shati hivi. Kwa sababu niliamini kwamba mkono wa Bwana uko pamoja na mimi.
Amen, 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 amen.
Na maaskofu niwaambie, maaskofu ni sawa na mawaziri. Mawaziri elimu zimetofautiana. Na maaskofu na wao huduma zimetofautiana. Jambo barikiwe. Hata taji itatofautiana mbinguni, japo wote wanaweza kuitwa maaskofu, lakini taji itatofautiana kutokana na huduma walizonayo.
Amen. Amen.
Mungu ametupa kwenye PMC mtumishi wa Mungu ambaye huwezi kumfananisha na askofu wa kawaida. Mimi katika makanisa marafiki nimeongea na nimetembea na maaskofu wengi sana. Kama kila Matezi wale pale mwanzo ambao wamestaafu wananijua na mimi nawajua. Nilikuwa pale Homecraft pale chuo. Lakini maaskofu wengi sana tunawajua, lakini huduma zimetofautiana. Na kama tulivyo kanisani huduma zimetofautiana na hata taji zitatofautiana kutokana na huduma ulionayo kanisani. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Ni sio mhubiri, lakini nasema kanisa Mungu awabariki sana. Mungu akinipa kibali inawezekana nikarudi Jumapili mwaka, na Mungu awabariki sana.
Amen. Mshangilie Yehova kwa makofi. Hebu sema maneno haya: sitakufa, sitakufa, nami nitayasimulia, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana akubariki na Bwana atimize uponyaji katika damu, katika nyama, katika mifupa. Amen. Haleluya. Makofi yanatosha kwa Yehova. Nilipoongea na Hussein, Muislamu aliyemtoa Bagamoyo kumleta Muhimbili, wakati daktari ananipigia simu, yeye ni kama alimleta kusema nimemfikisha, naondoka hapa, hawezi kunyanyuka. Hivi nilipopigia kwamba nimemwona amenyanyuka, ilikuwa kama hajasema vizuri, lakini ndani huku kulikuwa kumeuza, tumbo zimetoboka. Amina. Kwa hivyo huyu Mungu ni mwema, na yeye anasema ana deni. Amen. Ni deni la Injili. Bwana wabariki kanisa la Mungu kwa yale ambayo umefanya kwa ajili ya mtumishi wake Yotam Marwa. Ni muda mrefu hatujamuona. Amen. Basi utumike na utaalamu ambao Bwana amekupa uwe ni kwa ajili ya kuijenga kanisa la Mungu. Haleluya! Au walikuwa wanasikia maombi, wakawa wanasikia labda ni hali ya vita. Naangusha, nabomoa, navunja kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya! Hii ni madhabahu nyingine, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Sasa ninaomba nimkaribishe